Maonyesho ya huduma za maktaba pia yamekuwa chachu ya kuhamasisha matumizi ya maktaba, kwani yanasaidia kujenga uelewa kwa wananchi wa maktaba sio kwa ajili ya skuli tu na taasisi, bali hata nyumbani kwako unaweza kuwa na maktaba yako. Kuwepo kwa tamasha hili kumesaidia sana kutuweka pamoja na kuenzi utamaduni wa kusoma, kuongeza ari ya kusoma, kuandika na kuhamasisha jamii kupenda kusoma vitabu. Ni dhahiri kuwa kusoma vitabu ni njia muhimu inayosaidia kufungua milango ya maarifa na kufanikisha malengo yetu ya taifa na ya mtu binafsi katika shughuli mbalimbali kama vile biashara, kilimo na taaluma. Kadhalika, kusoma vitabu inasaidia kuijenga jamii kuwa yenye ufahamu, ujasiri na kupata ustawi mzuri maendeleo. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa watendaji wa huduma za maktaba kuendelea kuimarisha zaidi huduma za maktaba ili wananchi wengi zaidi waweze kupata hamasa ya kuzitumia kwa kujisomea na kujiongezea ujuzi wa aina mbalimbali itakayowasaidia katika maisha yetu. Nataka niwahakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunaandaa utaratibu wa kujenga maktaba kubwa ambayo watu wengine na nchi nyingine zitaitumia maktaba hiyo kuja kujifunza. Na maktaba hiyo itakuwa na uwezo wa kufanya yale yote ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyataraji. Wale wote walionitumia ujumbe ule, maana najua wale vijana sio ujumbe wao. Ile ni message imekuja, lakini imepokewa na imefanyiwa kazi. Serikali ya Dr. Mwinyi hatutamwacha mtu nyuma. Niwaambie tunayo nia njema kabisa. Miundombinu ya maktaba ni moja ya miundombinu kama miundombinu mengine. Mtakumbuka wale ambao mnafuatilia bajeti za serikali. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, kwenye bajeti hii tunayoenda nayo ya mwaka 24/25 tumetenga jumla ya fedha bilioni 518.6 kwa ajili ya miundombinu. Hiyo ni kwa ajili ya miundombinu, sio bajeti yao. Bajeti ya Wizara ya Elimu ya mwaka huu ni bilioni 850 na hamsini na ngapi? Mtakumbuka nimesema ile ya miundombinu ni bilioni 518. Wakati tunaingia madarakani sisi mwaka 2020, wizara hii bajeti yake yote ilikuwa ina range bilioni 257. Leo miundombinu ya Wizara ya Elimu bajeti yake ni bilioni 518. Nani kama Dr. Mwinyi? Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwenye bajeti ya mara hii ziko hatua za awali za kuweka mazingira mazuri katika ujenzi huo, sio fedha za kujenga. Huu ni mradi mkubwa na tunakusudia tufanye uwe mradi mkubwa kweli. Kwa hiyo hili tutaweza kulifanya, na bahati njema Dr. Mwinyi huwa hatanii kwenye maeneo haya. Mmeona saizi wale wageni mkipita mjini mnaona kidogo kuna mitihani mitihani ya mabarabara yanajengwa, mabati yale wanatamani mabati wengine. Hii ndio kazi ya Dr. Mwinyi. Baada ya muda mchache mkija tena mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo kazi hii tutaendelea kuifanya na sisi wasaidizi wake tutahakikisha jambo hili tunalipa kipaumbele, kwa sababu kila mmoja ameona umuhimu wa jambo hili.